Wapenzi watazamaji wangu, kama kawaida leo niko mitaa ya soko Mjinga nikitafuta swali la kizushi. Na katika pitapita zangu leo nimekutana na huyu madam, nataka hilo swali nimpachike yeye. Lakini kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe hapo chini, kulike, kushare na hili swali linakuhusu, usisahau kucomment hapo chini, au sio? Baada ya story. Niambie dada, mambo?
Poa poa.
Unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Kanze.
Okay, Kanze. Kanze, uko ndani ya ndoa?
Yaani niko ndani ya ndoa, nashukuru Mungu nilibarikiwa kupata watoto watatu na niko salama na mme wangu, tunaishi kwa amani.
Okay. Vizuri. Okay, kawaida huwa mimi napita pita mtaani nikiuliza swali la kizushi. Na hili swali la kizushi naona wewe linakuhusu. Lakini kabla bado sijakupachika swali la kizushi, naomba tujadiliane kidogo. Hii juzi kuna research ilisema kwamba wanandoa wengi ndio wanaongoza kuwa na mipango ya kando. Je, hili swala unalizungumzia vipi dadangu?
Mimi ningependa kushauri wanawake wenzangu wenye wameolewa wako ndani ya ndoa watulie kwa ndoa zao, maana sasa kumejaa magonjwa, masponsa wamejaa na ni wamejaa.
Hebu ngoja kwanza. Naona simu inaita.
Huyu ni jirani tu.
Ni jirani?
Yeah.
Haina shida, fanya hivi. Hii show yangu watu washazoea. Sometimes tunakatisha show, tunaendelea kuongea, afu tunaendelea na show. Kwa hiyo naomba ushike hiyo simu uweke loudspeaker.
Hapana, jaribu. Tafadhali, tafadhali.
I want problems always.
Hello.
Yes baby, niambie.
Kata kata.
Oh my hello.